Viongozi wengi wa Afrika Magharibi walikuwa na matumaini makubwa kuhusu mustakabali wa nchi zao mara baada ya uhuru. Walitarajia kubadilisha nchi zao mpya ili raia wao wafurahie matunda ya uhuru, kwani utawala wa kikoloni ulikuwa umeleta manufaa machache tu kwa wananchi walio wengi. Na kweli wengine walianza vizuri, walitunga sera nzuri kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi ya watu wao. Uandikishaji shuleni kwa mfano uliongezeka kwa kiasi kikubwa katika muongo wa kwanza wa uhuru. Mtandao wa barabara ulipanuliwa na hospitali na zahanati zikajengwa. Hata hivyo, maendeleo haya ya kuvutia yalifunikwa na matatizo mengi ambayo baadhi yake bado hayajatatuliwa. Tunaangazia matatizo makubwa ambayo yameathiri nchi za Afrika Magharibi tangu kupatikana kwa uhuru. Watawala wa Afrika Magharibi wanakabiliwa na changamoto kubwa katika kujaribu kuwaunganisha watu wao. Watawala hawa walirithi majimbo ambayo yalikuwa yameundwa na wakoloni wa Ulaya ambao walikuwa na makabila, dini na maslahi tofauti. Nchi za Ulaya zilizokuwa zikitawala eneo la Afrika Magharibi, yani Uingereza na Ufaransa na Ureno, ziliacha uhuru kwa makoloni yao kwa kinyongo kutokana na shinikizo la ndani na nje, wakati ambao bado zilikuwa hazijatosheleza kwa maslahi yao. Licha ya uhuru, nchi hizi za Ulaya na mataifa mengine ya Magharibi bado yanataka kuathiri kwa namna moja ama nyingine siasa, uchumi na utamaduni wa makoloni yao ya zamani, na mara nyingi wamekuwa wakiweka ushirikiano katika kuwapata watawala wa Afrika Magharibi. Ukanda wa Afrika Magharibi unaojumuisha mataifa yaliyofanya mapinduzi ambayo ni Burkina Faso, Guinea Conakry, Niger, Mali na Chadi. Nchi zote hizo ni makoloni ya zamani ya Ufaransa. Tangu mwaka 1990, asilimia 78 ya mapinduzi yote 27 yaliyoshuhudiwa katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara yamefanyika katika eneo la mtawala huyo wa zamani, hali inayofanya baadhi ya wachambuzi kujiuliza, je, taifa hilo ndilo la kulaumiwa kwa kuchochea mapinduzi hayo? Utawala wa kikoloni wa Ufaransa ulitengeneza mifumo ya kisiasa ya kuiwezesha nchi hiyo kuendelea kushiriki meza moja kwenye makoloni yake kwa kuwa na sera mbalimbali dhidi ya mataifa hayo. Watawala wa kikoloni katika kanda hiyo, Uingereza na Wareno, walitekeleza sera kama hizo. Lakini kinachowatofautisha wakoloni hao watatu ni namna gani Ufaransa imekita mizizi na kuendelea kuwa na mkono wake barani Afrika. Nchi 7 kati ya 9 zilizotawaliwa na Ufaransa katika ukanda wa Afrika Magharibi bado zinatumia sarafu ya CFA franc ambayo mdhamini wake mkuu ni Ufaransa. Na hii ni sera ya kurithi ya moja kwa moja ya kiuchumi ya nchi hiyo kwa makoloni yake. Ufaransa ina mikataba kadhaa ya kijeshi na makoloni yake ya zamani ambayo inailazimu nchi hiyo kuingilia kati kijeshi na kuwahakikishia usalama wao watawala wa nchi hizo pale wanapotaka kung'olewa madarakani na raia wasiounga mkono tawala hizo. Hatua hiyo inawafanya wakosoaji wake kusema inaingilia moja kwa moja uendeshaji wa siasa na uchumi wa makoloni yake ya zamani hata baada ya uhuru. Imeandaliwa na Deogratias Maro na msimuliaji ni Salma Mzungu.